Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Lakini baada ya kwamba tumefanya ukaguzi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na hususan kwenye ujenzi huu ambao umehusisha phase 2, ambapo phase ya kwanza TBA wamechukua jukumu kubwa kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga phase hiyo na kuweza kusimamia. Lakini cha kusikitisha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii TBA ambayo imeaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuna utaratibu wa kiujenzi wameukiuka kwenye phase 1. Cha kwanza, kwenye expansion joint wameweka marine board badala ya kuweka styrofoam. Maanake ni kitu ambacho hakiendi sawa na kiujenzi. Lakini kitu cha pili ambacho TBA wamekifanya ambao wameaminiwa na serikali, yani kwenye hii phase 1, nondo zote ambazo zimetumika katika phase 1 hazijapimwa kwenye maabara ya serikali ili kuweza kujiridhisha ubora wake. Ni kosa kubwa sana. Lakini pia kitu cha pili ambacho kimekiukwa TBA hao ambao pia wameaminiwa serikali, yani zege katika phase 1 imepimwa zege moja tu, na kibaya zaidi katika ile certificate haijaonyesha kwamba ni zege ya aina gani. Maana pia hata nao pia inatilia shaka, huwezi kutambua ni zege ya aina gani, wakati kuna stair, kuna rampu, kuna bezi, kuna kolamu, na kiasi kwamba tumeona baadhi ya sehemu kuna nyufa. Hiyo inawezekana kutokana na kuto kupimwa hii zege. Kwa hiyo manake zege inawezekana ikawa ipo chini ya kiwango, na ndio maana nyufa nyingi tumeziona. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kweli hapa utaratibu umekiukwa. Wataalamu wetu walikuwa wanalitambua hilo, lakini wamezembea, kwa sababu hizi ni kodi za wananchi wanyonge. Hata kama fedha zimetoka serikali kuu, lakini sisi ndio ambao tunachangia fedha hizi kuhakikisha kwamba miradi hii inasimamiwa kwa ubora, kwa umakini na kwa uadilifu wa hali ya juu. Watu anaweza akasema Mheshimiwa Magufuli afanye kazi. Mheshimiwa Magufuli anafanya kazi nzuri sana, na ndio maana ameleta hizo bilioni 3. Lakini sasa wale wataalamu ambao wameaminiwa wakiwemo TBA ambao walijenga phase 1 wamekiuka utaratibu. Kwa kweli inahuzunisha sana. Na hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana kwa kukiuka utaratibu huu, kama ambavyo tumesema, Mwenge wa Uhuru haumuonei mtu wala haumpendelei mtu, unatenda haki. Haki yenyewe ndio hii kwamba ulichopanda ndicho ambacho unavuna. Basi mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2019 hazitoweza kuweka jiwe la msingi katika mradi huu, na tutamuomba afisa TAKUKURU asogee mbele aweze kukabidhiwa taarifa zote za mradi huu, aweze kufuatilia kwa kina kwa wale wote ambao wamehusika na uzembe na ubadhirifu wa fedha hii ya serikali. Basi sheria ziko wazi, hatua ziweze kuchukuliwa juu yao. Baada ya wiki 2 taarifa zitupeleka makao makuu ya TAKUKURU, na sisi popote tulipo tuweze kupata nakala. Mwenge wa Uhuru hoye! Asante. Mheshimiwa Msaidizi, Mheshimiwa DC.